Walikuwa wakija huko nyuma, lakini baadaye ikawa nao walikuwa wanatuandikia, baadaye tena ikawa hawakufika tena. Sasa hiyo ndio changamoto ya moja hiyo.
Tu wawe siku zote wanakuja kutuangalia afya zetu na hali zetu na utamaduni yetu kwa kula leo, sio wakae wiki waje, wakae siku tatu waje, watuangalie vipi hali ya wazee.
Tunashukuru sana kwa kufika hapa, Wakatuangalia sie wazee.
Kutuangalia.
Kwa hivyo tunashukuru, asante sana, na tunapokea na tutapokea na dawa vile vile na nyingine.
Nimefurahi sana kwa sababu na mimi ni mgonjwa miguu hii, nyonga, ganzi nayo sana. Na kuja kwenu.
Kwa hawa ambao wana tatizo la pressure kuwa iko juu, msukumo wao wa damu, kwa hiyo kutakuwa na utaratibu. Kwanza sasa hivi wataletewa dawa kwa ajili ya kuanzisha huduma kwa kurudisha, kwa sababu tayari walikuwa wameanza.
Kwa hiyo sasa tumeandaa program maalum kwa ajili ya kuja kuwapa huduma kila mwezi na kuwapima na kuwapa huduma za afya kila mwezi. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya Wete tumeandaa mpango maalum wa madaktari wetu wa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kuja hapa, tutawapima na kuwapa dawa zao.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wauguzi wa kutoka hospitali ya Wete kwa hichi walichokifanya leo, kuweza kufanya usafi wa mazingira, kutoa huduma kwa wazee wetu na pia kutupa vifaa mbalimbali kwa kuhudumia wazee wetu waliokuwepo hapa.